Kwa majina anaitwa Simon Mdende, ni afisa maendeleo ya jamii Halmashauri ya Jiji la Tanga. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Jiji la Tanga, naomba kuwajulisha wananchi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga na wilaya ya Tanga kwa ujumla kwamba kesho tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kutakuwa na hafla ya uzinduzi na utoaji wa mikopo ya asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani ambayo inatolewa kwenye vikundi vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Shughuli hiyo itafanyika katika viwanja vya Tanga Urithi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ataenda kutoa mikopo hiyo au kufanya uzinduzi huo kwa kutaja takwimu za mkoa mzima ikiwepo jiji letu la Tanga. Kwa upande wa jiji letu la Tanga, kesho tunategemea kutoa mikopo kwenye vikundi 315. Vikundi hivyo ni vya wanawake ambavyo ni vikundi 185, vijana ni vikundi 106 na watu wenye ulemavu ni vikundi 24, hivyo kufanya jumla yao kuwa vikundi 315 na zaidi ya shilingi bilioni 2.6 zinaenda kugawiwa kwenye hivyo vikundi. Mchakato wa kuvipata vikundi hivi ulikuwa shirikishi na ulihusisha wadau mbalimbali na kamati mbalimbali kuanzia kamati ngazi za kata, lakini pia kuna kamati ngazi ya halmashauri na kamati ambayo iko kwa mkuu wa wilaya ambayo mwenyekiti wake ni katibu tawala wa wilaya. Walizunguka kwenye kufanya uhakiki kwenye vikundi vyote vya kata zote 27 na hatimaye ikaonekana vikundi 315 vina sifa ya kupata mikopo kwenye robo hii ya pili kati ya vikundi 586 vilivyoomba mikopo hiyo. Kwa mantikio, kama vikundi vilivyoomba ni 586 na mikopo inatolewa kwenye vikundi 315, maana yake ni kwamba vikundi 271 havijapata mikopo katika robo hii, lakini vikundi hivyo vitapewa kipaumbele, kwani kesho baada ya ufunguzi wa mikopo hiyo Halmashauri ya Jiji la Tanga itafungua dirisha lingine la robo ya tatu, ambapo kipaumbele itakuwa ni vile vikundi ambavyo viliomba kwa mara ya kwanza lakini hawakupata, maana kwa robo hii ya pili basi vitapewa kipaumbele kwenye robo ya tatu. Lakini pia mwezi wa 4 mwanzoni tutafungua dirisha la mwisho la kufunga mwaka na mikopo itatolewa kabla hatujafunga mwezi wa 6. Nitoe wito kwa vikundi ambavyo vilikosa mikopo kwa kipindi hiki viwe na subra, viendelee kujiendeleza, kujengeana uwezo, na sisi kama halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii na idara nyingine tutaendelea kuwajengea uwezo na hatimaye waweze kukopesheka kwenye dirisha linalofuata au madirisha yanayofuata. Kwa vile shughuli hii inafanyika kimkoa na mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Tanga, nitoe wito kwa wananchi wa Tanga, vikundi vilivyopata mikopo, vikundi visivyopata mikopo kushiriki katika shughuli hiyo, kwani anayetoa ni mkuu wa mkoa na kuna mambo mengi ya kimaendeleo yanayohusu halmashauri ya Jiji la Tanga na mkoa kwa ujumla yanaweza kawa ni sehemu mojawapo yatakayoongelewa na mkuu wa mkoa.